Regional coordinator says security agencies are on high alert following the recent attacks, with fears that attacks are now targeting police officers. Rita Tinina, KTN News.
The Jubilee top leadership hit Kilifi County today in day two of their battle for the coastal votes, with President Uhuru Kenyatta telling Kilifi residents that the opposition was only out to divide Kenyans.
Our reporter Francis Mtalaki has been keeping tabs on the Jubilee campaign at the coast. Now reports.
Story, as we were telling you, the Jubilee top leadership was in Kilifi County today. This marking day two of their battle for the coastal votes. President Uhuru Kenyatta was leading the charge there, and he was telling the residents that the opposition is only out to divide Kenyans.
At the Kilifi Sports Ground, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto once again defended the development record of the Jubilee administration as they sought to secure support for their re-election.
Kilifi hii 2013 watu ambao walikuwa na stima walikuwa ni watu 48,000. Leo hii tukiongea ni watu 105,000.
Wenzetu, kazi ambayo tumeanza ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya na haswa wa pwani wameweza kumiliki mashamba yao.
And as has been the script whenever they hit the coast region, Uhuru and Ruto blamed the opposition for what they termed as spreading propaganda and politics of hatred among communities.
Wale wameenda kutengeneza mtego eti wanaswa, ati nyinyi msiwakwepe tena. Nyinyi mko tayari kunaswa? Mko tayari kunaswa? Ati nyinyi kuna mtu dunia hii ambayo bado ako katika maono ya mbali ya siku zilizopita eti atanaswa? Mimi nawaambia kuna upungufu mkubwa ya watu, kuna upungufu mkubwa ya watu wajinga Kenya ambao wanaweza kunaswa.
Watu wanakuja wanatia chuki ndani ya watu badala ya kuambia watu watawasaidia kwa njia gani.
Kweli baba.
Wenzetu, kazi hatutaweza kupatia vijana wetu kama hatutaweza kufanya maendeleo yale ambayo tunafanya. Kazi hatutaweza kupatia vijana wetu kama hatuwezi kuunganisha taifa la Kenya liwe moja bila chuki, na ndio wawekezaji na investors waweze kuona haja ya kutembea na kuweka rasilimali yao katika taifa letu.
But when Kilifi gubernatorial aspirant Gideon Mung'aro took to the podium and said the national government has reduced the price of maize meal, the crowd turned hostile, chanting Unga.
Watu wamekaa pale sijui miaka mingapi wakipiga vifua wapwani wetu, wakaletewa bibi harusi siku ya Jumanne, gavana mmoja kutoka sehemu fulani ya Kenya, siku ya Alhamisi akatangazwa kuwa kinara, na wale watu wanajipiga vifua pwani hawakuwekwa hata flower girls.
Mung'aro, who is aiming to unseat the Kilifi governor, however, did address the crowd, criticizing Kingi's administration.
Watoto wote ambao wamepita mitihani ya darasa la 8 kwenda shule za kitaifa lazima walipiwe karo, sio ya term moja, ya miaka 4. Nitahakikisha nikiwa gavana wenu pia tutaanzisha Kilifi Higher Education Loans Board, KELB, ambayo watu watakopa pesa wasome walipe wakianza kazi.
The president and his deputy steered clear of the maize meal debate. The three will see President Uhuru Kenyatta tour Likoni in Mombasa County before winding their coastal tour in